Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes bwana, karibu tena na hii ni Sport Leo. Shukran sana kwa ambaye umeshakwisha subscribe channel hii, na kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni wewe kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, unapofika alama ya kengele unakuungana na sisi kiroho safi kabisa. Kumbuka hii ndio sehemu pekee ambayo tunakuwa tunakusogezea wewe zile story zote za kimichezo, kitaifa, kimataifa, burudani, bila kusahau matukio mbalimbali yanayojiri kila kona ya viwanja. Kubwa kwa siku ya leo ni taarifa inayomzungumzia muuaji wa Simba kurejea tena kwa kishindo, balaa lake lamfanya kocha azidi kutabasamu. Taarifa kamili zinaeleza kwamba Bernard Morrison, kiungo mshambuliaji ndani ya klabu ya Yanga, amerejea na makali yake yale yale ya siku zote, jambo ambalo limempa tabasamu kocha mkuu wa Yanga. Hapa namzungumzia Mbelgiji Luc Eymael. Morrison alikuwa kwenye mvutano na uongozi wa Yanga kuhusu ishu ya mkataba, ambapo yeye alikuwa anadai kuwa ana dili la miezi 6, huku uongozi ukiweka wazi kuwa ana dili la miaka 2. Shauri hilo lilipelekwa Shirikisho la Soka Tanzania TFF, ambao waliweka wazi kuwa Morrison ni mchezaji halali wa Yanga na anapaswa aendelee kuitumikia klabu hiyo kwa kuwa ana mkataba na timu hiyo. Hakuwa sehemu ya kikosi kilichomenyana na Biashara United uwanja wa Karume kwenye sare ya bila kufungana Julai 5. Kuumia kwa Haruna Niyonzima ni ya umuhimu wa mechi dhidi ya Simba Julai 12 kulimfanya kocha wa Yanga Luc Eymael awaambie viongozi wa Yanga wampe tiketi Morrison akaweze kumalizana na Kagera Sugar. Julai 8 kwenye mchezo wa ligi dhidi ya Kagera Sugar, Morrison alifunga bao la pekee la ushindi kunako dakika 78 ya mchezo na kuifanya Yanga kusepa na pointi 3 muhimu baada ya dakika 90 kukamilika kwa ushindi wa bao 1-0. Eymael amesema kuwa alitumia muda mwingi kuongea na Morrison, jambo ambalo limempa matumaini katika mechi ambazo zimeweza kusalia. Nikimnukuu kocha huyo alisema kwamba nimeongea na Morrison muda mrefu na kujua kwamba kuna mambo ambayo yapo kwenye kichwa chake, mengine sina uwezo wa kuyazungumza kwa kuwa yatazungumzwa na viongozi. Kwangu mimi alichoniambia ni kwamba yupo tayari kucheza na ninaamini yupo tayari kwani ni mchezaji wa Yanga, amesema hayo kocha wa Yanga Mbelgiji Luc Eymael. Machi 8 Morrison alimtungua Aishi Manula kati Yanga akiibuka na ushindi wa bao 1-0 kwenye mchezo wa Ligi Kuu Bara, na ana jumla mabao 5 ambapo 4 amefunga kwenye ligi na 1 kwenye kombe la shirikisho, ambapo timu hii iliweza kufuzu hatua ya nusu fainali mara baada ya kuwafunga Kagera Sugar kwa ushindi wa mabao 2. Na mchezo unaofuata ni ule ambao unatarajiwa kupigwa tarehe 12 ya mwezi huu, ambapo klabu ya Yanga itaweza kukutana na watani wao jadi klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo mchezo wa raundi ya kwanza ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara timu hizi ziliweza kulazimisha sare ya kufungana mabao 2-2, lakini mchezo uliofuata timu ya Yanga iliweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli lilofungwa na Bernard Morrison. Lakini kwa sasa hivi Yanga inatarajiwa tena kurudiana na klabu hii ya Wekundu wa Msimbazi Simba hatua ya nusu fainali kutafuta tiketi ya kufuzu fainali, na mchezo huo utakuwa unapigwa katika dimba la Taifa. Ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hiyo uliyosikia? Cha kufanya tu ni wewe kuhakikisha unatumia komenti yako kupitia hapa ndani ya Sport Leo, na mimi nitapita na komenti yako bila yana yoyote. Pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa ambaye umeweza kuchukua timu yako na kuhakikisha unasikiliza. Kwa wale ambaye bado hauja subscribe, kumbuka kuweza kusubscribe. Pia nikukumbushe tu unaweza kulike na kushare kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki. Lakini kwa sasa hivi ni kuage tu, nikwambie bye bye.